Bulala.
Nanga mukamba nububeyi.
Umoja wewe.
Nububeyi. Nububeyi.
Leo, leo ni leo.
Leo, leo ni leo.
Leo.
Leo, leo ni leo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Mama.
Ni muongo.
Ewe.
Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao.
Sasa Navakholo oye! Navakholo oye! Sisi hatumchukii William Ruto, lakini tunasema aende kwa sababu kazi imemshinda. Kazi imemshinda, si ndio? Kwanza kabisa, yeye alikuwa anacheza guesswork na masomo yetu ya university. Sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunaenda kwa chief, tunaenda kwa kasisi, anatusainia, anasema huyu kijana ni maskini apewe help kule juu. Lakini yeye akakuja akapindua, akasema analeta university funding model mpya. Na kwa sababu ya kiburi yake, hata wakati vitu haifanyi kazi hawezi kubali. Sasa amebakisha miezi 12, amekubali university funding model yake haifanyi kazi, anasema anaenda kuleta ingine mpya. Namba 2, Ruto alituambia ati wale wadosi kama Sifuna ambaye wanapokea milioni 1 kila mwezi, tukitoa pesa zaidi, mambo ya harambee ya kuchangia watu watoke hospitali itakwisha. Nataka nisikie hapa Navakholo, harambee za kutoa watu hospitali zimeisha? Zimeisha, hazijaisha? Zimeisha ama bado? Lakini ukiuliza William Ruto anakuambia yeye kwa kipimo chake, ukitaka kujua SHA imefaulu, ati unaangalia watu ambao wamejiandikisha chini ya SHA. Tunaambia William Ruto, SHA si Huduma Center. Kazi ya SHA si kutuandikisha, kazi ya SHA ni kutulipia wakati tunakuwa wagonjwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa William Ruto, tunakuambia wewe, serikali yako imefeli, ulitutapeli, wewe si mkweli, na tunataka uende nyumbani.